Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara yangu ya pili kuwa hapa. Naogopa kujitambulisha kwa sababu siku ile pia nilijitambulisha, lakini kwa sababu watu tunasafiri huenda mwingine hakuwepo. Kumosa Kadilo ni padri wa Jimbo Katoliki Shinyanga. Ninafanya kazi ya utume ya ualimu kwenye Chuo Kikuu cha Udaktari cha Mtakatifu Francis Ifakara, Morogoro. Nilipokuja hapa mara ya kwanza nilitangaza kwamba nimeandika vitabu kwa sasa viwili. Lakini yule aliyekuwa anavileta alikuwa anatokea Dar es Salaam. Gari yake ikapata shida, hakuweza kufika. Kwa hiyo nikatangaza na nikaahidi nitarudi kuwaletea hivyo vitabu. Vitabu hivi nilivyokuja navyo leo ni vya mwisho, store haina vitabu vingine kwa sababu ni zaidi ya kopi 7,000 kwa kila kitabu nimekwisha kusambaza kwa watu. Hakuna duka linalouza vitabu hivi. Na hapa vipo leo na huenda ndio siku ya mwisho. Ambaye atapenda kuwa na kopi hizi atakuwa amebahatika kuvipata. Ambaye hatapata leo itabidi usubiri labda mpaka mwakani. Nilieleza faida ya vitabu hivi ni kwa ajili ya kuimarisha imani yetu, kuimarisha afya zetu za akili na miili, pamoja na kujua upendo wa Mungu ulioko kati yetu sisi. Wakati wa mahubiri nilipokuwa naelezea kidogo juu ya hypostasis, ile Yesu, umungu na ubinadamu, nilikuwa naangalia mimi kama mwalimu, naangalia vichwa vya wengine havinielewi, kwa sababu nazungumza vitu hivi katika lugha ambayo pengine ya kiteolojia ama ya kifalsafa zaidi, juu ya fumbo la Bwana wetu Yesu Kristo kufa msalabani ama kuzaliwa. Kwaje azaliwe? Ni binadamu, ni Mungu, ilikuwa kuwaje? Basi mambo mengine yameelezwa kwenye vitabu hivi, yameelezwa kwa Kiswahili, kurudia rudia ndo unapata kujifunza. Kwa nini tunaenda kwenye madhehebu mengine ovyo ovyo siku hizi? Kwa sababu kwanza hatuelewi cha kwetu. Hatuelewi mambo ya mafundisho ndani ya kanisa letu, ambao kwa kweli kanisa hili lina mafundisho yote. Tunaenda kutangatanga na kupoteza mwelekeo, lakini tukielewa vyema mafundisho ya kanisa Katoliki tuna kila kitu. Kwa vitabu hivi ni kwa ajili yetu. Imeandikwa kwa lugha rahisi kwa Kiswahili, kifafanua mambo mbalimbali juu ya mafumbo ya kiimani ambayo tunapaswa kuyafahamu. Ningeweza kuita, siku ile niliita mtu mmoja hapa atuambie maana tu ya maandishi yale ya INRI kwenye msalaba wa Bwana. Alishindwa. Hatuelewi vitu vyetu, ndio maana tunatangatanga. Kitabu kinakuelezea mambo mengi. Sawa? Anwani yake ni mateso na kifo cha Yesu Kristo, mtazamo wa kibiblia, kihistoria na kisayansi. Hatuzungumzii hapa Kwaresma, kwa sababu hata misa hii tuliyosali hapa tumetafakari, tumesali fumbo la mateso na kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo kuzungumza juu ya mateso ya Bwana sio wakati wa Kwaresma, ni siku zote tunayatafakari hayo, kwa sababu lengo lake kuja kuzaliwa isingetufaa chochote, tusingalikombolewa. Kwa hiyo anazaliwa ili afe kwa ajili ya kutukomboa. Kwa hiyo kufahamu mafumbo haya ni jambo la msingi. Kitabu hiki kiko hapo nje kwa thamani ya shilingi 10,000 tu. Sijawahi kupigiwa na mtu akiniuliza swali kwamba hajaelewa sehemu yoyote aliyosoma hapa, kwa sababu ukitaka kuniuliza endelea kidogo, jibu lake lipo, maelezo yanajitosheleza. Kitabu kingine hiki niliwaambia siku ile hakiitwi kitabu, ni dawa. Kwa ushahidi wa simu nilizopigiwa, kwa watu walionitembelea kunieleza, kwa sasa nimefikisha watu 10 waliokuwa wanataka kujinyonga, maisha yamegoma, hawana pa kwenda, hakuna anayewafariji.
Hakuna cha maana wanachotafakari hapa duniani, lakini kwa kusoma kitabu hiki wanaendelea kuishi na wanamtukuza Mungu na wanashukuru kuendelea kuishi. Kitabu hiki kinakufaa kila mmoja wetu hapa. Na kama unaona kwamba hukihitaji, lakini unajua kuna ndugu yako ana hasira, anaumwa kabisa anapomwona adui yake, na unaposikia watu wanaumizana leo kwa sababu ya chuki fulani fulani zisizo na maana, basi mpatie ndugu yako kitabu hiki. Hatafika katikati atakuwa na maamuzi tofauti. Mimi nimekiandika, lakini ninapokisoma mimi mwenyewe kinanifariji. Wewe ambaye hujakisoma, wewe unakuaje? Kwa nini unang'ang'ania hasira wakati unaelekea kwenye magonjwa? Basi mimi kama daktari wa magonjwa ya binadamu, na isitoshe ni mwanafunzi anayeelekea kuwa mtaalamu wa sayansi ya afya ya jamii, maana nafanya shahada ya uzamili katika sayansi ya afya ya jamii, Masters of Public Health. Mtaalamu wa sayansi ya afya ya jamii hapendi kuona wagonjwa hospitalini wamerundikana. Atatafuta namna ya kuwapunguza kwa kuwa precaution, kuwapa maelekezo yanayowafaa wapingane na hali zinazowapeleka kwenye magonjwa. Najua kimojawapo kinachokupeleka kwenye magonjwa ama kuyafanya magonjwa yako yazidi zaidi, hasira, kinyongo ulichonacho kwa maisha yako, kwa jirani yako, vinakuongezea ugonjwa. Sipendi uende hospitalini mara kwa mara. Lakini hata wagonjwa ambao wana kisukari, watu wa kisukari wana tabia ya kuwa na hasira ya karibu sana. Waliosoma kitabu hiki, hata walipoenda hospitalini kupimwa, madaktari wamewaambia badala ya kuja kila mwezi, walau unakuja baada ya miezi miwili au mitatu, wanapata nafuu. Ni dawa. Kitabu hiki nacho kiko hapo nje kwa shilingi 10,000. Kwa vile ndo vya mwisho, vikiisha ndo zoezi limeishia hapo. Vikibaki nitarudi navyo. Sikubali kuviacha vitabu hivi vinazagaa sehemu yoyote kwa ahadi yoyote ile, nitarudi navyo. Na ndiyo maana huvipati duka lolote hapa Tanzania. Hapa nilipo ndipo vipo. Ukikiona kingine amenunua mtu, umekikuta kwenye nyumba yake, sio kwenye duka. Sababu lengo ni kusaidia watu, sio kuweka kwenye maktaba. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni Ifakara St. Francis Hospital, karibuni Ifakara Chuo Kikuu cha Udaktari, na karibuni Shinyanga. Shinyanga tukale Christmas, ila huko mambo ya kitaaluma na hospitalini. Ama basi kunitembelea. Mwaweja sana. Samahani, unajua nimesahau. Asanteni sana. Kwa hiyo jumla vitabu hivi ni shilingi 20,000 tu. Naomba msikose. Kama hampendi kusoma, wasaidieni watoto wenu wasome. Jamii yetu iwe na uelewa wa kimungu na iwe na uelewa wa kiroho katika maisha yetu. Asante. Sasa sijui kuzima.